I've been playing in the rain at Jabulani. And I've been holding hands with you.
Siku hiyo mjadala ulikuwa mkubwa sana ambao ulianza nje ya kikao, huku wajumbe wawili tu walikuwa na nafasi kuingia katika kikao hicho cha maamuzi, yaani katibu na mwenyekiti. Mjadala ulipamba moto kila siku zilivyokuwa zinakaribia kuelekea wakubwa kuketi kulijadili jambo hilo. Na kuomba msikilizaji wangu ufahamu kuwa katibu na mwenyekiti walioingia katika kikao hicho hawakuwa na cheo chochote katika kikao hicho, bali ni wajumbe tu.
You've been dancing all day long at Jabulani.
Hao viongozi wawili walitumwa. Mmoja alitiliwa shaka kwa kuwa alikuwa na cheo cha utawala ambalo hilo lilikuwa linamnyima uwezo wa kufanya kazi vizuri. Leo tutaona kati ya imani ya dini na njaa ya mwanadamu kipi zaidi. Watu walizungumza.
There's always just a chance at Jabulani for you to find romance at Jabulani.
Kikao kabla ya kufanyika, mzee mmoja Mkristo ambaye alikuwa injinia wa sauti akamfuata mwenyekiti na kumwambia maneno haya: unaenda katika kikao hicho, sisi tunakuamini wewe kwa sababu tele. Tambua kuwa mimi niliajiliwa hapa mwaka 1982. Hapa nimekuta watu kipindi cha kila Ramadhani inapikwa futari na inaliwa nyakati za jioni kwa waliozamu bila ya kujali anayekula amefunga au la. Tulipanga foleni na kula futari hiyo. Mimi mwaka huo ndio nimetoka USSR kusoma. Nilikuwa sijaoa na sina familia. Nilikuwa na mtoto mmoja nilizaa na mama mmoja huko Moscow. Kwa hiyo futari hiyo niliila sana. Kumbuka mimi ni Mkristo. Na kuomba mwenyekiti, jambo hilo halina mjadala na lipo tangu enzi ya akina Suleiman Ega. Huo ni utamaduni wa taasisi, na kama kiongozi anashindwa kuheshimu utaratibu aliyoukuta wa taasisi husika, akaupiga teke akijiona kuwa yeye ni mchumi sana, na kwambia chairman, huyo kiongozi hawezi kuheshimu bylaws za shirika na hata sheria za nchi. Hata kama hali ya taasisi ni ngumu, Ramadhani ni siku zisizozidi 30. Mnaweza kuliweka hilo katika bajeti ya dharura au bajeti ya mengineyo, na kwa mwaka hilo ni mara moja tu.
Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani.
Siku ya kikao ilifika na mjadala huo kujadiliwa na wajumbe hao kutoka kundi lile ambalo ni viongozi wa wafanyakazi na kundi la utawala. Mwenyekiti wa wafanyakazi alipewa nafasi ya kwanza kutoa maoni yake na aliongea kwa kina, huku akirejea maneno hayo ya injinia aliyesoma Urusi kama yalivyo, na hata alipoulizwa katibu wa wafanyakazi alijibu kuwa jambo hilo anasimama na mchango wa mwenyekiti wa wafanyakazi. Msikilizaji wangu, kumbuka sana, unapofika kufanya kazi katika taasisi yoyote ile, kumbuka kila taasisi inayo utamaduni wake. Mathalan, watumishi wamejiwekea utaratibu wa kila Pasaka, kila Christmas, kila Idi al-Hajj, kila Idi al-Fitri wanapeana kilo 2 za mchele na kilo 1 ya nyama. Hilo mwanakwetu lisimamie kwa nguvu zote. Hata kama mimi ni baba mbaya namna gani, inapofika siku ya sikukuu ukanipa bakshishi hiyo na kuhakikishia itafika nyumbani na kufuta aibu ya familia. Mathalan, Pasaka na Idi ya mwaka huu zimeangukia baada ya watumishi kupata mishahara yao. Watu wanapata aibu maana mishahara tumekopea.
Wewe kama kiongozi unafuta posho hiyo. Kama unavyofahamu, wewe unaonekana hauheshimu dini za watu na hauheshimu utamaduni waliojiwekea miaka mingi.
Utamaduni yo, utamaduni yo ni muhimu katika kuelimisha, kuandalia umma jukumu lote la kitaifa, kuandalia umma jukumu lote la kitaifa.
Vielelezo vya utamaduni ni kama vile ngoma, nyimbo, ngojera, mashairi na muziki wa dansi.
Mangoma
Vielelezo vya utamaduni ni kama vile ngoma, nyimbo, ngojera, mashairi na muziki wa dansi.
utamaduni jamaa, utamaduni yo ni muhimu katika kuelimisha, kuandalia umma jukumu lote la kitaifa, kuandalia umma jukumu lote la kitaifa.
Utamaduni yo, Vielelezo vya utamaduni ni kama vile ngoma, nyimbo, ngojera, mashairi na muziki wa dansi. Vielelezo vya utamaduni ni kama vile ngoma, nyimbo, ngojera, mashairi na muziki wa dansi.
Utamaduni Sikinde, utamaduni yo ni muhimu katika kuelimisha, kuandalia umma jukumu lote la kitaifa, kuandalia umma jukumu lote la kitaifa.
Vielelezo vya utamaduni ni kama vile ngoma, nyimbo, ngojera, mashairi na muziki wa dansi.
Mama ngoma,
Vielelezo vya utamaduni ni kama vile ngoma, nyimbo, ngojera, mashairi na muziki wa dansi.
mama ngoma, osikinde
Watu wanaongea mengi. Mimi nimemkuta Benjamin Mkapa hapa. Kwa hakika marehemu yule alipokuwa nasi kwa cheo chake kidogo wakati ule, posho za sikukuu alitoa. MwAnA kWeTu alipoyasikia hayo mazungumzo akakumbuka jambo hili akilini mwake. Watu wengi ambao ni rika la MwAnA kWeTu wenye nafasi hivi sasa walizaliwa kipindi cha kifadulu, surua na pepopunda, na wakati huo maeneo mengi ya Tanzania yalikuwa yanafikika kwa taabu, labda mara moja moja gari la mchungaji na padri mzungu. Siku za ubatizo makanisani, akina mama wanawabeba watoto wao waliovalishwa vipande vya kanga zilizokatwa na kufungwa na pini mithili ya nepi. Kwa baadhi ya familia bora chache, akina mama hao walionekana wamewafunga watoto wao nepi na chupi za kuzuia mikojo, kuogopa kumlowesha mtu aliyembeba mtoto huyo. Watoto wote, yani waliofungwa vipande vya kanga na pili wale waliofungwa nepi za chupi za kuzuia mkojo, walibatizwa mbele ya madhabahu ya Bwana. Hapo mapadri na wachungaji hawakuwabagua, wakiwaingiza kundini kondoo wapya hao. Haya MwAnA kWeTu anayakumbuka tu akilini mwake. Hawa wachungaji na mapadri katika maeneo yenye hali mbaya zaidi za kimaisha, kama waliona ubatizo unafanyika Jumapili, basi katikati ya wiki walipeleka kafa Ulaya mazishi Afrika, yani nguo za mitumba, vyakula kama vile buruga ambayo ni pumba ya ngano na maziwa ya kopo, alafu Jumapili wanabatizwa watoto hao. Hawa wamisionari walikuwa wanafika mapema kutoa nafasi ya nguo zinazotolewa kufuliwa zikauke ili zivaliwe siku ya ubatizo. Hilo na kukumbusha tu msikilizaji wangu.
Wazi katika mila na desturi, lugha, sanaa na michezo, lugha, sanaa na michezo. Utashi na watu waliomo katika jumuiya ambayo hudhihirisha wazi katika mila na desturi, lugha, sanaa na michezo, lugha, sanaa na michezo.
MwAnA kWeTu anasema nini siku ya leo? Ni jambo la kusikitika sisi tulioponeshwa vifadulu, surua na pepopunda Sisi tuliokula buruga za kanisa, sisi tuliofungwa vipande vya kanga na pini na kubebwa mbele ya madhabahu ya Bwana, hatujitambui. Nadhani kisa tunafahamu kusoma na kuandika, kisa tunavaa suti, na pengine kisa tumeaminiwa. MwAnA kWeTu anakumbuka eti mtu anaandika Shemasi George Rugambwa awauliza maswali 6 Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Ebo jamani, tukumbuke inafahamika hata namna tunavyoumba maneno. Hata kama wababa walioandika waraka huo hauwaheshimu na umefikia huko, bali jitahidi kukumbuka namna hata wazazi wako walivyokupeleka kanisani wakati ule ukiwa mdogo, wakakukabidhi mbele ya kanisa.
Ni muhimu katika kuelimisha, kuandalia umma jukumu lote la kitaifa, kuandalia umma jukumu lote la kitaifa.
Vielelezo vya utamaduni ni kama vile ngoma, nyimbo, ngojera, mashairi na muziki wa dansi. Vielelezo vya utamaduni ni kama vile ngoma
Msikilizaji wangu, kumbuka kisa kile cha awali cha katibu na mwenyekiti wa wafanyakazi kikaoni. Pia kumbuka yule mwondoa kilo 2 za mchele na kilo 1 ya nyama wakati wa sherehe za dini kwa wafanyakazi. Na mwisho mkumbuke yule aliyediriki eti kuwauliza maswali 6 mababa wale walioketi, na ndugu huyu kusambaza maswali yake hayo 6 kipindi kile. MwAnA kWeTu anamuomba sana ndugu huyu ajitahidi kuheshimu tamaduni, kuheshimu dini za watu na hata kuheshimu viongozi wa dini popote alipo. MwAnA kWeTu upo?
vya utamaduni ni kama vile ngoma, nyimbo, ngojera, mashairi na muziki wa dansi.
Kumbuka tu mzee wa Kifaduro, kumbuka ulipotoka. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.